Waisraeli hatuteswagi. Mungu wetu ni mkubwa kuliko mafarao wanaotaka kututesa. Na kitakachowavuruga mafarao, kadiri wanavyotaka kututesa, sisi tunaongezeka. Yaani wakitaka watese ndoa ili tusiwe na amani, ndiyo kwanza tunatembea tumeshikana mikono. Kadiri wanavyoenda kuchokoa ili tufukuzwe kazi, ndiyo kwanza tunapanda vyeo. Kadiri wanavyosumbua uchumba ili uvunjike, tarehe ya ndoa ndivyo inavyokaribia. Kadiri ya wanavyotutesa, ikiwa mtu amevaa roho ya Farao na ana nia mbaya na wewe na anakuja kwako kukutesa, awe anakutesa kwa uchawi na uganga ambao hauna nguvu kwa Mungu, awe anakutesa kwa fitina na majungu, awe anakutesa, anakuoppress kwa madharau, anakufanyia chochote kibaya, mwambie mimi nimesoma Biblia nikaona Farao ameandaa kila aina ya mateso, hakufanikiwa, maana kadiri alivyowatesa ndivyo walivyoongezeka. Nami ninajua hata wanitese, hata wakutese, kama kweli tutasimama na Mungu na tuendelee kuwa Waisraeli wa kweli, na hila isionekane ndani yetu, hata wakikutesa namna gani, mtoto wa Mungu utaongezeka. Nasema tena, utaongezeka. Narudia tena, utaongezeka. Mungu wetu ni Mungu wa multiplication. Anatumia formula ya multiplication. Yeye sio Mungu wa division. Yeye sio Mungu wa plus. Yeye sio Mungu wa minus. When God blesses, he multiply the blessings. Mungu anapotoa baraka, mzee wa kanisa, Mungu anazidisha.
Get the point. Take a step forward.